Mwanamume mwenye umri wa miaka 65 kutoka eneo la Sultan Hamud alinaswa akiwa najisi watoto wanne kwa mara moja. Mwanamume huyo anayetambulika kwa jina Philip ni dereva wa mchungaji wa kanisa moja katika eneo hilo la Sultan Hamud. Cha kusikitisha ni kuwa afisa usalama katika eneo hilo wameshindwa kumkamata wakisema kuwa hawana gari la kuendesha shughuli hiyo. Saida Swaleh na taarifa hiyo.
Wasichana hawa wawili, mmoja wa miaka 10 na mwenzake wa miaka 11, wanafarijiana baada ya kukumbwa na mkosi ulioacha taabani, uchanga wao ukiwachongea kudanganywa na kusalia waathiriwa wa unyama wa mkongwe mmoja.
Akaniambia tupitilie pale kwa tukaombe maji, tukaenda kuomba, na tukitoka hiyo nje akatuambia tusaidie na maji. Basi na yeye akaniambia nisaidie na maji ingine, akaniambia ngojee, na akatuita ndio akanishika. Naenda kukula sukari, wakikula sukari huyo mzee anawaambia walale, anawatoa sukari ndio anawalalia. Ndio mimi akanipeleka, akaenda kuchota sukari, alafu akalaliwa, akaanziwa, akalaliwa. Ndio mimi nikiwa mimi ananiambia niwaangalilie watu hapo nje.
Ilikuwa Jumapili baada ya sala za asubuhi pale mpishi wa kanisa hili alikwenda kwenye chumba cha mfanyikazi mwenziwe kutafuta sabuni ya kuosha vyombo. Alipoingia, aliyoshuhudia ni unyama wa ajabu.
Nilipoenda nikampata amelalia huyo mtoto, yaani tayari wameanza kufanya mambo ambayo haistahili kwa kitanda. Nikafunua hiyo pasia, nikamshika, nikamuuliza, nikamshika yani kwa nini, nikamuuliza, Pilipo, unaweza fanya hivyo? Na huyu ni mtoto mdogo, huyu mtoto ni kama wangu. Akasema, naomba unisamee na hiyo ishie hapo.
Mwanamume huyo anayetambulika kama Philip mwenye miaka 65 anayefanya kazi kwenye kanisa hilo kama dereva wa mchungaji anadaiwa kuwabaka na kuwalawiti watoto wadogo baada ya kuwahadaa na shilingi 10 na hata sukari, wengine hata wakitumika kumwangalilia mlango ili asipatikane akiwa najisi.
Mimi nikiwa mimi ananiambia niwaangalilie watu hapo nje. Akimwangalilia watu akamwangalia, akamalizia, akaambiwa na mimi akaenda, nikikataa akanichukua akanilalisha hapo kwa kitanda.
Kujaza P3, na baada ya mtoto kufanyiwa ukaguzi ilionekana ya kwamba alikuwa kwa kweli amenajisiwa. Baada ya kujaza P3 tulirudisha kwa kituo cha polisi, na baada ya kuwaeleza polisi yale ambayo yametendeka na kuchukua statements ya watoto, tumekuwa tukigojea haki itendeke.
Inadaiwa kuwa mwanamume huyo amewanajisi watoto wanne kwa mfululizo katika miezi miwili iliyopita, huku ripoti za hospitali zikithibitisha kitendo hicho kwa wasichana wawili. Juhudi za kumshtaki mwanamume huyo hazijafua dafu.
Naelezwa ya kwamba ako nyumbani kwake, lakini polisi bado wanasema ya kwamba hawajapata nafasi ama hawajui vile wataenda kumshika, na wanasema hawana hata gari ya kwenda kumchukua.
Hata pale juhudi za KTN kutafuta kauli ya kanisa la Pentecostal Evangelistic Fellowship Africa All Nations ziligonga mwamba, mwanamume huyo angali miongoni mwa wakazi wa Sultan Hamud, hofu ikitanda miongoni mwa wazazi kuhusu usalama wa watoto wao. Kesi hiyo imepuuzwa na idara ya polisi wanaostahili kuimarisha usalama miongoni mwetu. Saida Swaleh, KTN Leo, Jumapili.